Tengeneza kwa sababu kutengeneza chance ni performance. Magoli ambayo waliokosa yanathibitisha performance, kwa maana uwezo ulikuwa ni mkubwa, lakini wakwenda kukusanya alama tatu, kushinda magoli matatu ni moja kati ya kitu ambacho kimeonyesha thamani ya kucheza uwanja wa nyumbani, kama vile ambavyo strategy za wenzetu ambazo huwa wanazitumia kutumia uwanja wa nyumbani ni lazima come sun come rain, lazima ushinde. Kwa hiyo kwa Yanga walichokitekeleza leo ni kukusanya alama tatu, ndio sababu unaona kwenye kundi walioko kundi D, kabla hawajacheza mechi hii hapa walikuwa wako chini, walikuwa na alama 2, lakini hivi tunavyozungumza, baada ya mechi kumalizika, Yanga wako nafasi ya pili, na kwenye kundi D unajua jinsi ambavyo kundi lilivyo gumu. Wale Al Ahly wana alama 5, Yanga wana alama 5, Medeama pamoja na hawa nani wa Belouizdad wana alama 4 4. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwanza kinathibitisha ugumu wa kundi, kwa maana ya kila timu ina nafasi. Kwa hiyo kukusanya alama tatu za nyumbani kuna thamani kubwa sana ya kuirejesha timu kuweza kuwa na nafasi kubwa ya kuingia hatua ya robo finali.
Okay, leo watu wengi walikuwa wakisema kwamba uti wa mgongo wa Yanga ulikuwa ni kwa Mudathir Yahya, lakini pia Aucho. Kwako wewe uliona nini ambacho Gamondi alishinda na kuweza kuwapa Young Africans?
Kwa kweli mwalimu kwanza unajua ndio unaweza kuzungumzia moja mmoja Aucho pasi zake of course ndio chance ambazo amecreate leo, achilia mbali magoli yaliyofungwa, lakini chance ambazo amecreate na aina ya mpira ambao mwalimu amekuwa akisimamia ni possessional style of play, kwa maana ya kumiliki mpira. Ndio kuna pasi nyingi zinapigwa back passes, lakini cha msingi yani huwa wanamiliki mpira, lakini falsafa ndio kitu pekee ambacho bado mwalimu ameonekana kuweza kukisimamia na kuweza kukitekeleza, kwa sababu ile confidence walionayo wachezaji kuanzia wanapotoka golini na mpira. Ndio sababu unaona sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu Djigui Diarra anapigiwa pasi, kwa sababu katika modern football goalkeeper ni mchezaji, sio kama ilivyokuwa zamani, kwa maana ya timu ina wachezaji 10 na goalkeeper mmoja, lakini siku hizi timu ina wachezaji 11. Ndio sababu unaona kwa style of play ambayo mwalimu amekuwa akiwafundisha wachezaji na ndio ambayo amekuwa akiitumia na imeweza kuwapa manufaa kwa maana ya kumiliki mpira na kutengeneza chances, achilia mbali kumalizia zile chances, kwa sababu kuna chances nyingi wametengeneza lakini hawakumalizia. Lakini kumiliki mpira ni moja kati ya falsafa ambayo imeweza kuwa na manufaa makubwa, na ndio sababu wachezaji wote ukiangalia kwa mfano Kibabage au ukiangalia I mean fullback wa kulia, movement zake unaona kabisa zile movement zina madhara makubwa sana kwenye safu ya ulinzi, kwa sababu wanapotanua winga, anapotanua ni fullback kwenda kuziba ile nafasi, ndio kuna nafasi ya kupiga penetration passes. Kwa hiyo kikubwa ni falsafa ya mwalimu ndio ambayo ina thamani.
Mwalimu,
Nafasi mbili za kuweza kuvuka bado wanazo Yanga na Simba.
Nafasi mbili za kuweza kuvuka bado zipo, kwa sababu kama ambavyo zote timu mbili za hivi Simba na Yanga zilikuwa kwenye alama ya 4, lakini zinapozungumza kwenye makundi yao zipo nafasi ya pili na zimebakiza mechi mbili. Kwa hiyo possibility ya kuvuka ipo, kwa sababu zote zina advantage ya kucheza katika moja kati ya mechi, kucheza katika uwanja wa nyumbani.
Mwalimu, swali la mwisho.
Asante sana.
Leo kama ulivyosema, style ya uchezaji ya mwalimu Miguel Gamondi ni possession style of football. Michezo iliyopita Young African walionekana kumiliki mpira kwa kiwango kikubwa, lakini kwa maana ya chances creation hazikuwa kwa kiwango kikubwa kama ambavyo imekuwa leo. Nini ambacho kimebadilika kiufundi?
Leo imeonekana kwamba kwanza kuna speed up, kwa sababu ndio utamiliki mpira, lakini unapokuwa unafika kwenye final third lazima uongeze speed. Utamiliki mpira huku nyuma taratibu, lakini kadiri unavyozidi kwenda mbele ni lazima uongeze speed. Zile chances unaona zile zinamali, ndio hawajamalizia zile chances. Ni kwa sababu kuna movement, yani without movement hawezi kutengeneza chance. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho mwalimu amefanikiwa ni kuongeza speed katika final third, na ndio sababu inapelekea kutengenezwa kwa zile nafasi ambazo ndio kukosa au kupatia ndio ni sehemu, lakini ile tu yenyewe kutengeneza nafasi ni mafanikio makubwa, kwa maana ya una kitu ambacho mwalimu umekiimplement na wachezaji wamekuelewa, ndio sababu wameweza kutengeneza hizo nafasi.
Neno lako kwa safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga ambayo leo imetengeneza nafasi nyingi sana na conversion zimekuwa ni nafasi chache.
Sasa kikubwa pale huwaga ni accuracy rate.
Je, unapokutana na safu ya ulinzi nyingine nzuri itakuwaje? Yes.
Kikubwa huwa ni kuconcentrate kwenye accuracy, kwa maana kwenye usahihi wa kumalizia mpira, kwa sababu kwenye kumalizia huwa panahitaji concentration.
Sahihi.
Concentration ndio huwezi kuwa na 100% concentration, lakini angalau kuwa na 90% concentration. Ukiwa na concentration 90% ndio unaweza kukosa, lakini kukosa kwako yani kutakuwa ni inategemea pia na goalkeeper. Kwa hiyo kubwa pale kwenye eneo la finishing ni concentration, ndio kitu ambacho nafikiri mwalimu anatakiwa kuendelea kusisitiza kwa ajili ya kumalizia, kwa sababu kwenye kutengeneza nafasi wala hakuna shida.
Asante sana.
Asante sana.